Niliwaambia tunaanza na hiyo ni turmeric. Uangalie kwa makini, hiyo ni turmeric. Alafu sasa tunaweka fennel seeds. Hiyo ni fennel seed. Na hapo mnaniulizanga ati kama unajijua uko na shida yoyote ya sukari, pressure, inflammation, ngozi kuchakaa, kuumwa na viungo, uko na arthritis, uko na shida ya nguvu za kiume, shida ya nguvu za kike, shida ya kupata ujauzito, kupata mzunguko wa hedhi, na unataka kujikinga magonjwa kama ya saratani, unataka kujikinga na magonjwa ya aina yoyote, na unataka kukua vizuri, kuzeeka vizuri, unataka kuonekana muonekano mzuri. Kama ni wewe uko na hizo matatizo yoyote, narudia tena, uko na sukari, pressure, vidonda za tumbo. Hii moringa ni nzuri sana kwa vidonda za tumbo. Na hii uko na inflammation, uko na gout, uko na arthritis. Uko na arthritis. Moringa iko na minerals 300 na iko na nutrients 90 nutrients. Sawa? Uwe unaumwa na ugonjwa gani, tumia moringa. Hii ni moringa ambayo nimeichuna saa hizi. Oneni neema za Mwenyezi Mungu. Neema za Mwenyezi Mungu, angalia ndio hizi. Sasa nataka nichemushe, na moringa ichemshangwi. Kama unachemshanga moringa unaimaliza nguvu, lakini hii nataka nifanye kwa kuwaonyesha nyinyi. Lakini wakati nitaweka moringa sitakaa sana, nitaiweka na niitoe. Kwa hivyo hiyo part ndio mtaanza kuiona, ya ndio niwavutie mkuje muone, najua vitu zenyu. Kwa hivyo nitaanza kuchemsha hii fenugreek, na usikuje kuniuliza hapo inaitwa aje, nimekuambia inaitwa fenugreek. Sio fenugreek, hata nimesahau, inaitwa fennel seed. Fennel seed. Hii sio fenugreek, hii ni fennel seed. Juu watu wengi mna confusingi fenugreek na fennel seed. Fenugreek ni zile za brown, fennel seed ni hizi. Sawa, uangalie tafadhali. Hii za green ni nzuri kwa vidonda za tumbo, na kufura nini, kukua na hewa kwa tumbo, kunyambanyamba watu wa Gulf, na ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Pia ni nzuri kwa pressure na sukari, sawa, na hormones. Mpango mzima wa hormones ndio huyu hapa. Hii ni ginger na hii ni turmeric, sawa, na hii ni moringa. Kwa hivyo tumesema hii ni inaitwa fennel seed na ni nzuri sana kwa fibroid. Mtu yote ako na fibroid atumie hii recipe. Hii recipe unaiona hapa. Sawa, tumemalizana. Umeelewa? Haya, twende tukapike sasa. Niliwaambia tunaanza na hiyo ni turmeric. Uangalie kwa makini, hiyo ni turmeric. Alafu sasa tunaweka fennel seeds. Hiyo ni fennel seed. Na hapo mnaniulizanga ati, unajua mnaniulizanga ati unafaa ukunywe siku ngapi? Unafaa ukunywe siku ngapi? Kunywa kitu mpaka ile siku utapona. Hii ni kitu unaweza ukakunywa kila siku. Moringa unakunywa kila siku. Guys, wacha niwaambie venye mimi hufanya. Mimi watu wengi hawajui venye mimi deal na hizi maasili. Unaona kama saa hii sikunywi hata hibiscus. Mimi kunywa kitu naweza nikakunywa moringa ndrrr, miezi 3 alafu niache. Naingia kwa ashwagandha ndrrr, miezi 3 naacha. Naingia kwa ingine miezi 3. Mimi kunywanga kila kitu miezi 3 3. Juu ukikunywa siku 7 inaweza ikakuwa hujamaliza ile shida. Unaona, mimi nakunywanga kitu miezi 3 3, na baada ya miezi 3 hiyo kitu tunakubaliana inaingia kwa mwili yangu na inaanza kunisaidia. Hivyo ndio mimi hufanya. Lakini wewe utakunywa siku 2 na unataka result. Mama yangu, unataka upone na siku 2? Hii? Unataka upone na wiki moja? Zile nini za hospitali hizo ndio tunaambiwa tukunywe na siku 7 kwa sababu ni vitu ambazo ziko na kemikali. Lakini hii ni kitu haina chemical na inaendanga kwanza inaanza kusafisha before ianze kuponya. Vitu za asili zinaendanga zinaanza kusafisha na ziendangi kufanya kitu kimoja, zinaendanga kufanya vitu vingi. Unaona? Sasa wacha maji yako ichemuke kabisa. Kwani shida iko wapi? Ukiacha hii maji ikichemuka itakukosti nini? Juu mnafanyanga vitu zenyu na haraka haraka. Unaona? Wacha ichemuke. Acha tuzime kwanza ichemuke. Unaona imebadilisha kala. Si unaona hata imeanza kutoa povu. Umeona? Nisikie siku nyingine ukisema unaumwa na mgongo. Nisikie.
Sasa hii kwa sababu hii ni moringa, sasa moringa hapendangi stress na depression. Hapana. Sasa tumezima. Unaona? Sasa venye tumezima, sasa moringa ita nini? Na tutafunika kwanza. Ndio hiyo nini? Hiyo heat isi heat hii moringa. Moringa itakangi kuchemshwa na itakangi hata maji moto sana, inatakanga warm. Lakini sasa juu hii ni tumeweka open, sasa hiyo moringa wakati utaona hii maji imepoa, hasa hapo ndio utafunika. Ukishafunika hivi, hii ni kinywaji nzuri sana, unaweza ukaanzia kukunywa asubuhi ukiwa empty stomach. Utakuja, yani mimi hata usinishukuru, enda utoe sadaka. Enda utoe sadaka uambie Mungu asante uko kwa maskini. Unaona? Kama utanishukuru, shukurani yenye unafaa kunishukuru ni kwenda tu kwa YouTube channel yangu. Hiyo hivyo tu, hiyo ndio mimi natakanga. Unaona? Kwa sababu hizi tips zote nawapatianga ni za bure. Na hapa ndio channel yenye unaona kila kitu nakufundisha kuanzia 1 mpaka 2. Mwenyewe unajua. Hapa sitakuja kukuambia. Nikiwa na kitu ya kuwaonyesha, mimi nakujanga hapa direct na waonyesha. Tunafanya na nyinyi. Unaona? Sasa baada ya dakika hii maji moshi ikiisha, sasa ndio utafunika. Unaona? Moringa yako itakuwa tayari kukunywa. Ukikunywa hii, kuja uniambie biidhnillah, na kuambia nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hayo magonjwa yanakusumbua, hizo shida unapitia zitaisha. Na mimi nafanyanga hivi guys, mimi hujitibu magonjwa aina mbili, ya spiritual na physical. Hii maji nachukuanga naisomea dua ama nachanganya na mafuta yangu yenye yako na masomo, ama naichanganya na maji yangu yenye iko na masomo. Naenda ingine naoga, ingine nakunywa. Kalas, hivyo ndio mimi nafanyanga. Unaona? So mbarikiwe sana, tuendelee kulearn pamoja.